Siku zote popote unapotoka usiondoke na shari, toka na wema. So swala la vikebe hiyo no, kwa sababu mimi siwezi sema, hata naweza sema Tee ashanifanyia ngoma zangu mimi, najua ni mziki, mambo ya vikebe au mengine, labda wenyewe wana chuki zao. Mimi naweza sema Dazla, umeamua kwenda Shirko pale ni sawa, kila mmoja ubadilisha mazingira, unaelewa? Hapo ni sawa, mwenyewe amependa. Tee na wewe Dazla ameamua kwenda Shirko, muache akajaribu bahati yake kule, unaelewa? Msirushane maneno kwa sababu nyinyi wanamuziki, kuna kiki zingine sio nzuri, ni mbaya. Cha msingi Tee na Dazla muombeana kheri. Kuombeana kheri ni kuwa Dazla anamwombea kheri Tee, Tee na yeye moyo wake uwe safi kumwombea kheri Dazla. Yule kijana naye afanye shughuli zake vyake, na Dazla naye pia amwombee kheri Tee naye afanye mziki. Lakini mimi naweza sema chuki hazifai. Huu ni mziki, tusifanye chuki tukajaribia, tunahitajiana pia kesho. So mimi ningeomba waelewane, wasifanye vitu kama hivi, unaelewa? Dazla iona Shirko Media kutafaa. Mimi naona sote wote mtaje producer Shirko pia si mbaya, ni mzuri sana pia. Na Tee pia alikuwa mzuri, kwa sababu kama si Tee Dazla singetoka. Kwa hivyo saa hizi ni wakati wa nani? Dazla ameenda Shirko Media. So waombe Mungu Dazla kwa Shirko, tuone naye pia Mwenyezi Mungu atamjalia vipi afanye kazi. Tena wewe kama kijana hataki kufanya kazi naye, achana naye. Na wewe fanya kazi zako kivyako. Kitu kama hiyo. Mimi naweza sema, siwezi sema nitamtetea Dazla wala nitamtetea Tee. Maanake tukijada Tee na Dazla wote mimi watu wangu. Mimi nawashauri tu, wacheni utoto, fanyeni kazi, fanyeni music. Stories za chuki wekeni kando. Music is a business. Tufanyeni kazi. Mambo ya vikebe si madrama, achaneni nazo. Kwa sababu hivyo vikebe hivyo ndio vilimtoa Dazla. Na Dazla heshimu Tee. Tee amekutoa mbali. Sawa, na Tee na wewe heshimu nani? Dazla. Huo ni muamuzi wake kwenda Shirko. Mwache akafanya, mwenyewe ameamua. Mwache ende kwa Shirko akaombe Mungu. Hiyo ndio kitu inaweza ku advise basi. Yeah.
Umepata nafasi ya kusikiliza EP yake?
Ya, nilikuwa napiga hesabu nisikilize kesho makshukuta. Ya kitu kama hiyo. Lakini nitasikiliza. Dazla ni mwanangu. Ya kina Shirko ni wanangu wote, kina Muri ni wanangu, so nitachukua muda nitasikiza pia Dazla. It's okay. Kwa sababu mwenyewe anasema nataka badilishe, asimbe kama Diamond, akaimbe kama Dazla. So mimi na appreciate pia kwa sababu kwa uamuzi wake Dazla. Yeah.
Okay, shukrani sana kwa muda wako, lakini pia atakuwa ni muhimu zaidi ukizungumza na fans wote ambao wanategea kazi ambazo right now una shoot hapa hivi, unamwambiaje?
Eh bwana, mashabiki wangu, kimya kingi kina mshindo. Kwa mara nyingine tena Fat S analetwa na Sanitary Entertainment, au sio? Chini wa Mohamed Wafula the big boss. Eh bwana, paka nimekuja naye boss wangu Mohamed Wafula. Ya, tuko naye kule, si unaona maneno eh?
Oh, yule pale.
So Sanita Entertainment ni kampuni kubwa, tumejipanga video mfululizo, au sio? Wategee mazuri, wataenjoy it. Yeah.
Shukrani sana. Oya, tuko kwenye set, tumekwambia tulikuwa tunashoot video ya Only You pamoja na ngoma nyingine. Director ni Director Kena akishirikiana na Director Hamso pale.
Director Kena.